What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, mambo vipi Tanzania? Hot Tiger TZ pamoja na Miss D ndani ya Trending za Kibabe, kipindi namba 1 Tanzania.
Yes. Yeah.
Of course leo Janjizi hayupo kidogo na matatizo. Yes, amefiwa na bibi yake, kwa hiyo tunamwombea aendelee kupata moyo wa ustamilivu.
Mm. Yes. Yes, Mungu amtie nguvu zaidi.
Yes, Mungu amsaidie sana recover.
Mm.
Tunasema ku recover au ya kurecover vizuri kabisa.
Mm. Yeah, hivyo hivyo. Mm.
Yes, tuendelee na kipindi chetu ambacho kiukweli kinaendelea kufanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Na habari njema ni kwamba tunaelekea katika msimu wa pili, yani msimu wa kwanza kama tunaumaliza hivi, umeona bana.
Mm. Okay, yes. Mm.
Sasa hivi tuko episode ya 80 na kitu, yani tukifika episode fulani hivi hatusemi, tusije tukasema tukaharibu mambo, lakini kuna episode tukifika tunaachana kabisa na huu msimu, tunakuja na msimu mpya, then mambo yatakuwa noma sana.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Of course kama watu wanajiuliza tuko wapi, tuko wapi vile?
Yes. Mm. Tupo GSM Home.
Yep.
Hawa ni wauzaji wa furniture nzuri. Kuna furniture ambazo unaweza kuzipata kwa watu wa ofisini, majumbani, wale wa dressing table, masista du wa Dar es Salaam.
Yep.
Hivi vitu kutoka GSM ndio vitu vyenu kwa sababu ni vizuri na zina quality nzuri kabisa.
Yep.
GSM wapo Salamanda Tower, floor namba 3. Ukifika hapa unakutana na vitu mbalimbali. As you can see, sisi hapa tumekaa kwenye kitanda ambacho hatunesinesi. Yes.
Yeah.
Ehe.
Unajua kuna kitanda kimoja ukikalia yani unashangaa ukinani unaenda hivyo.
Mm. Kuna kuchi kuchi zile, kuna kuchi kuchi.
Noma sana kitanda, noma sana.
Yes.
Lakini pia tumepoa kutoka Sharo Outfit.
Mm.
Umeona bana, jamaa na maduka mawili yanapatikana Sinza Mori, lakini lingine linapatikana Magomeni kanisani.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Sasa ni ya kike na kiume, ambapo kwa wanawake wanaita Sharo Ladies.
Yeah. Mm. Ladies, yes.
Kwa wanaume ndio hivyo Sharo Outfit Store.
Outfits here.
Umeona bana, kwa hiyo ukitaka kupoa kama mimi, ukitaka kupoa kama huyu, wewe nenda pale uende, mambo yanakuwa noma noma.
Mm. Yes.
Tuenda kwenye short break, baada ya hapo ni story ambazo zimemake headlines katika upande wa Tanzania.
Yes. Upande wa Tanzania.
Hii msiondoke, noma sana leo. Yes, tumerejea. Noma sana.
Yes.
Miss D, leo tuna mambo mawili upande wa Tanzania.
Mm. Mm. Yes.
Story namba 2 iko vipi?
Story namba 2 bwana ni kuhusiana na Jacqueline Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo.
Yeah.
Mmoja kati ya walifunga ndoa.
Walifunga harusi. Hivi kwenye harusi na ndoa kuna tofauti?
Walifunga
Ndoa ni kile kitendo yani
cha
mmesaini mikataba kwamba ya mmeoana.
yes.
Harusi ni ile sherehe. Sherehe ya ndoa ndio inaitwa harusi. Yeah, tuendelee.
Mmoja kati ya watu ambao harusi zao ziliongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii na uzuri walibahatika kupata watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Yap.
Sasa jana bwana, hawa watu wameunfollowiana, yani kila mtu kama unfollow mwenzie. Jacqueline Wolper kama unfollow Rich Mitindo na Rich Mitindo kama unfollow Jacqueline Wolper. Watu wengi wanauliza kuna nini na vitu kama hivyo, kwa sababu nyuma kulikuwa na story nyingi ambazo zilikuwa zinahusiana na hawa watu. Kuna kipindi walikuwa wanasema Rich anatoka na Aunty Ezekiel anatoka na Rich, lakini Jacqueline Wolper anatoka na Kusa na vitu kama hivyo. Kulikuwa na maneno mingi sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Jacqueline alikanusha ni hivyo, lakini kuna viashiria ambavyo vilikuwa vinaonyesha huenda ni kweli, kwa sababu Jacqueline alikuwa anaposti Insta story ambazo zinahusiana na mapenzi. Unajua wasichana tukiposti vitu tu kuhusiana na wanaume kwamba wanaumiza, unajua kuna mtu kapigwa tukio. Kwa hiyo kulikuwa na story kama hizo, lakini jana wameunfollowiana.
Yeah.
Kwa upande wako Psaiga, ni vizuri watu wakigombana kuunfollowiana na watu kuanza kuwajadili kwenye mitandao ya kijamii, au ni vitu vya kuzungumza then watu tu wakawa hawajui chochote kinachoendelea?
Kwanza tuanze kusema kwamba harusi yao ilifana.
Mm. Yes.
Ya, kama ulivyosema kwamba ilikuwa kubwa sana, tunaona hata Rich Mitindo pia kuna viatu alivivaa pale kwenye ile harusi na viliuzwa sana yani.
Mm, mm. Mm. Yes. Yeah. Mm.
Yani baada ya hapo watu wengi sana walivinunua vile viatu, umeona bana.
Yes, watu walivinunua.
Kwa hiyo ni harusi ambayo ilifuatiliwa sana, yani tunaweza tukaiweka hata kwenye top 5 ya harusi kubwa hapa Tanzania, kwa sababu ya, kuna kama ya Nandy na wasanii wengineo, lakini pia na yenyewe ilikuwa kubwa sana kwa sababu mtu kama Wolper ni mkubwa sana na watu wengi walikuwa hawategemei, yani auoga wa expect sana kwamba msanii wa kike kuolewa.
Mm. Mm. Yes. Lakini ya kwanza ya Nandy. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo mtu akiolewa yani inakuwa yani kubwa sana.
Jambo linakuwa kubwa.
Lakini tunaona kwamba ni TV kubwa ambayo ilishirikiana kutangaza hilo jambo, walirusha live kabisa.
Mm. Yes. Mm.
Lakini uhusiano huu hapo umekuwa ukisemwa sana kwamba upo ICU, upo wapi, na kiukweli katika vitu ambavyo sio vya kupuuza ni maneno ya watu.
Yes.
Unajua sasa hivi maisha sio siri, yani hauwezi ukaishi kwa siri kama wewe ni msanii.
Yes.
Yani kama mambo yanaenda kombo, basi expect kwamba kuna watu watajua na watafikisha mtandaoni, na mtandao, yani ukiona kitu kinazungumziwa sana unajua kuna ukweli, yani lazima kuna asilimia 90 za ukweli.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo ndo tunaelekea huko sasa kuamini kwamba kumbe kilichokuwa kinazungumziwa ni kweli, kwa sababu mke na mume kuwa ni foliana kweli Instagram ni kitu ambacho sio cha kawaida.
10 tunaziacha. Yes. Sio kitu rahisi.
Sio cha kawaida. Na hata ukiangalia eti kusema ni kiki, no, mtu kama Wolper na Rich ni penzi ambalo yani alitegemei kiki kwenda, yani yule sio Hamo wala sio Kajala.
Halina kiki.
Angekuwa Hamo na Kajala fresh, lakini ukiangalia Rich, yani Rich ategemei kiki muendeshe popote pale.
Yes.
Wolper pia yani sio mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo mi nahisi kweli kuna mambo hayako sawa, lakini sasa ambacho nakuja kwenye swali lako kwamba ni sawa sio sawa, I don't think kama ni sawa, kwa sababu kama kipindi wanatongozana ilikuwa ni siri, hawakutangaza hapa Tanzania kwamba jamani ndio naenda kumtongoza Wolper, jamani ndio tumekubaliana.
Yes.
No, kila kitu kilikuja kwa siri, kwa siri, wamefunga ndoa, mipango yote ilikuwa kwa siri, lakini baadaye baada ya kitu kukamilika ndio kikaja nje. Kwa hiyo mimi nahisi hata kama kwenye hivi vitu vya kuachana, kupishana kauli vingeisha kwa namna hiyo hiyo.
Yes. Hiyo ni story namba 2 kwa upande wa Tanzania. Sasa hivi tunaenda kuangalia story namba 1 ambayo imekuwa inazungumziwa sana.
Yeah, story namba 1.
Optaiga ataniambia namba 1 huko kunani.
Ya. Roma. Roma Mkatoliki, unajua katukimbia.
Yes, katuki. Yes.
Umeona, lakini ametukimbia, lakini bado ana content. Yani ni mtu ambaye anaweza kajadiliwa.
Yes.
Naona kuna media mbalimbali zinampigia ile simu ikitokea mambo katika industry yetu, wanampigia, oya, una maoni gani?
Yes.
Unazungumziaje hichi? Basata amefanya hivyo, na maoni gani? Yani kwa namna hiyo. Sasa ameandika kitu kwenye Insta story yake, amesema kwamba show ya Diamond Platnumz inapigwa sana kwenye club za kule Marekani kwa sababu yeye yuko kule.
Yes.
Kwa hiyo kuna namna watu kwanza wameamini kwa sababu mtu mwenyewe yuko kule. Yaani ni sawa eti mimi sasa hivi hapa nikwambie, oya, show inapigwa sana Poland. Yaani Poland penyewe sipo.
Watu hawezi kuamini.
Hawezi kuamini, lakini nikiwa Poland na mkawa mnaamini kwamba jamaa yuko Poland pale na akasema hivi, mtaamini.
Yes.
Watu wengi sana wameamini. Na naona Diva the Boss. Unajua Diva ile page yake mbali na kuwa personal huwaga pia anaposti habari.
Yes.
Kuna hiyo habari ameiposti, ameandika kwamba Roma amesema hiki na hiki, kwamba ngoma ya Mondi inapigwa. Mondi akawa ame share hiyo post ya Diva kwenye Insta story yake.
Okay.
Kwa hiyo hilo swala lishamfikia Mondi yani.
Yes, kashaiona.
Kwa hiyo tutegemea hata anaachia mkeka pale, oh, acha niwafundishe namna ya kufanya mapiano zika trend duniani kote, umeona ba?
Yes, na alishawahi kuongea hivyo kwamba kitu akikifanya anakifanya kwa ukubwa, yani sio watu waanze kubeza sijui haijulikani, na ndio kitu ambacho tumekiona kwa sababu Roma kwanza sio msanii wa Wasafi, labda tungesema Wasafi anamsifia bosi wake, lakini pia sio mtu wa makiki makiki, yani kwanza tu kuandika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpaka Roma ameandika ujue ni kitu ambacho kipo. Na sio tu Roma, tunaona yani Shuu inafanya vizuri kwa sababu tunaona posti za wasanii tofauti tofauti wakiwa sehemu wanaenjoy, wanakula bata, wanasikiliza Shuu.
Yeah.
Kwa Shuu ni moja kati ya the best song ambayo Diamond ameifanya.
Yeah, sure, of course, sioni kama naongopa.
Yes.
Naongopa iliweje zaidi tumshukuru kwa kutupa kitu kama hicho, kwa sababu kuna watu wengi wako kule, lakini ile kusema tu kwamba oh, jamani kuna ngoma fulani inafanya vizuri, hawezi.
Yes. Yes.
Lakini yeye amethubutu na na amethibitisha hilo.
Yes, na amethibitisha.
Na kuna namna kwamba anaonesha na passion na Bongo Flava, anatamani tufike mbali zaidi.
Yes.
Mpaka hapo tuna la ziada, of course, labda kama chochote cha kuongea hapo.
Yes. Mimi cha kuongezea ni Roma ameposti, lakini pia ameposti kwa ajili ya wasanii wengine pia wawe na motivate kwamba tunatakiwa tufanye collab na wasanii tofauti tofauti ili ngoma zetu na sisi zipigwe huko mbele mbele. Yes.
Yes. Mpaka hapo tuna la ziada, tuende kwenye short break. Baada ya break hiyo, yep, ambazo zime make headlines upande wa Afrika.
Tunakuja kwenye story ambazo upande wa Afrika.
Msiondoke. Yes, tumerejea Hot TZ, mrembo mwenyewe.
Yes. Miss D, yeah.
Ya, umeona bana, story kubwa Afrika ni tuzo za Trace ambazo zimefanyika Jumamosi.
Awards.
Umeona bana, zilianza time fulani hivi ya saa 3 kwa time East Africa.
Yes.
Umeona bana, yani saa 3 fulani hivi usiku ndo zilianza kufanyika. Of course ilianza red carpet, tunaona mastaa wakubwa kama Tu Baba. Kuna yule mwanadada kutoka South Africa ambaye ameimba Jerusalema. Jerusalem anaitwa Nomcebo Zikode alipita pale. Of course ilikuwa ni red carpet nzuri sana.
Yes.
Lakini pia Ndani pia kulikuwa na performance kali sana. Tunaona mtu kama Diamond aliua pale dakika 5, aliua.
Yes. Jux. Mm.
Jux pia alitisha sana. Tunaona Rema hakuperform officially, lakini kuna namna aliimba, ni wakati anaenda kupewa tuzo ya msanii bora wa Afrika ambaye anafanya vizuri kimataifa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Yeah, ali perform kidogo. Oh, calm down, calm down.
Mm. Mm. Davido pia aliperform. Yes.
Davido yeye alifanya official performance kabisa pale, akapiga Feeling, akapiga na Unavailable, ambapo hata Musa Keys pia alipanda, akaimba naye pale.
Mm. Okay. Mm.
Lakini wasanii wengi sana waliperform. Yemi pia aliperform, lakini pia ambaye alikuwa ni MC wa shughuli hiyo ambaye ni D'banj, baada ya show kuisha alipiga ya kidogo pale akaimba.
Yes. Mm. Okay.
Zuchu pia tusimsahau, ingawa Zuchu mimi iliniuma sana.
Mm. Zuchu, yes.
Zuchu amekuja kuperform wakati ambao yani event imeisha.
Mm. Mm. Okay, kumbe aliperform event ndo anadisia hapa.
Event imeisha, ni imagine.
Mm.
Yani kikweli kuna namna ni wamemkosea sana, wamemkosea sana.
Mm. Yaani unahisi kwa nini aliperform event imeisha? Kwamba wanamchukulia ni msanii mdogo. Kama huku tunavyochukulia wa kwanza akianza ndo wanawakaribisha wale ambao wanakuja. Sasa kule wanaoondoka wanabaki like wahudumu nini watu ambao mm.
Yaani unajua mwishoni kabisa ni pale tuzo zimeisha, yani ile watu mnajiandaa labda kuondoka kufanyaje, ndio Zuchu akapanda, afu akaja kumalizia na jamaa mwingine akawa amefunga.
Mm. Okay. Mhm. Okay.
Lakini tukio kubwa zaidi ni tuzo zenyewe.
Mm.
Tunaona mtu kama Asake amechukua tuzo ya msanii bora ambaye anafanya vizuri kwa mataifa ambayo anaongea Kiingereza barani Afrika, tunaita
Yes. Mhm. Mm. Mm.
Anglophone countries.
Mm. Mm.
Umeona bana? Lakini pia Rema mwenyewe amechukua tuzo mbili.
Mm. Yes.
Amechukua tuzo ya msanii bora wa Afrika anayefanya vizuri kimataifa, yani hiyo wanaita kitaalamu African Global Artist.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna tuzo nyingine amechukua ambayo ni wimbo bora wa mwaka ambao si nyingine ni Calm Down of course.
Mm. Yes. Mm.
Lakini pia Davido amechukua mbili ambayo ni best collaboration, ambapo hapo unazungumzia na Available.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuzo hiyo ni zinatokaga mbili, yani kama mmefanya wawili ni yani kama ni watatu mtapewa watatu.
Okay. Yes.
Yeah.
Okay, kwa hiyo kila mtu mmoja mmoja, yes.
Kwa hiyo amechukua yeye na Musa Keys.
Mm.
Lakini pia tuzo nyingine amechukua msanii bora wa kiume barani Afrika.
Mm.
Davido huyo. Lakini kwa upande wa Diamond ametoka na tuzo moja, msanii bora wa kiume. Sio wa kiume, yani kulikuwa katika level ya ukanda, yani si East Africa, si nini nani, kulikuwa hamna mwanaume na nani. Yani msanii bora East Africa mnachanganywa humo mwanaume, mwanamke.
Okay, mwanamke, yes.
Sasa hiyo ndo amechukua na Diamond kwa msanii bora wa Afrika Mashariki.
So mm.
Lakini kilichoshtua watu wengi bana ni kwamba hakutokea.
Mm. Ah, kutokea, yes.
Hakutokea wakati wanagawa hizo tuzo. Sasa mimi binafsi nahisi kwa sababu unajua hiyo tuzo ilikuwa ni mwanzoni mwanzoni, yani pale event inaanza ndo akaitoa hiyo tuzo.
Mm.
Kwa kuna namna ingetokea ingekuja kuathiri performance yake ya baadaye, kwa sababu alikuwa na performance pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kujibrand kwamba oya, mimi sitokee sasa hivi, baadaye niache watu wawe na hamu na mimi ili wanifuatilie zaidi.
Mm. Mm.
Na hata alipotokea kwenye performance yake kweli watu walikuwa surprised sana.
Mhm.
Yeah. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba baada ya kutoa ile tuzo ya msanii bora wa Afrika ambaye anafanya vizuri kimataifa kwa mujibu wa kura za watu,
Yes.
Trace wenyewe waliamua kutoa tuzo hiyo kwa msanii mwingine ambaye walimpa wao. Yaani kwa hiyo tuseme African Global Artist wako wawili, ambaye mmoja ni kwa mujibu wa kura, afu nyingine ni kwa mujibu wao kwa sababu amefanya makubwa, na si mwingine ni yule mwanadada ambaye ameimba Jerusalema ambaye anaitwa Nomcebo Zikode.
Okay. Yes. Wao wenyewe. Mm. Mm. Mhm.
Nadhani unakumbuka ile sauti Jerusalema.
Mhm. Yes, yes, na moja kati ya hit nilikuwa hit song sana. Mm.
Yaani ile ngoma unajua mpaka sasa hivi na views milioni 500, zaidi ya milioni 500 YouTube. Ilifanya vizuri sana, ilivunja rekodi nyingi sana.
Okay. Mm.
Lakini kiukweli kwa show kubwa yani nadhani umeona.
Yes, show kubwa, yes, niliona na hapo ulivyonihadisia sasa nimeelewa zaidi. Kitu ambacho nikirudi kwa Diamond, watu walikuwa na comment sana. Yaani watu wengi walikasirika kile ambacho Diamond alikifanya. Kuna mtu alicomment alisema kipindi Cardi B alipata tuzo, alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari. Lakini aliachana na ile kuhojiwa na waandishi wa habari, alienda kufuata tuzo kwamba anaheshimu wale ambao wamempigia kura, wale ambao wanamuita pale mbele. Kwa Diamond imekuwa tofauti. Watu walikuwa wanasema sijui anajikuta ni msanii mkubwa, kuna wasanii wakubwa lakini wanaacha mambo yao wanaenda kufuata tuzo kwake vipi na vitu kama hivyo. Huenda siku Diamond anatamani angetuambia kwa nini yani hakuifuata ile tuzo wakati anaitwa. Yaani kulikuwa na sababu gani ambayo ya kutokea pale mbele.
Nakumbuka hata Davido, unajua Davido wakati anapata ile tuzo ya collaboration bora, alikuwa bado hajaperform.
Mm. Mm.
Kwa best collaboration akapanda pale, alikuwa haja perform.
Yes, akapanda.
Na akapanda akachukua, lakini baadaye tena akaja akaperform na baadaye tena akaja akaitwa yeye kuchukua ile msanii bora wa kiume.
Okay.
Kwa sasa kwa upande wa Diamond kikweli sijui, labda alikuwa hajafika. Huwezi jua, alikuwa labda hajafika, mambo mengi. Kama Zuchu aliibiwa nguo, sikuta labda alikuwa dukani ananunua nguo. Zuchu zaliibiwa.
Yes, kwa mujibu wake, lakini alisema. Sasa zile alizitoa wapi? Au alikuwa anataka trend?
Kuna maduka kule kule, kuna maduka.
Okay, hapo sawa.
Yes, mpaka hapo la ziada TZ, mrembo mwenyewe Miss D, tumekichafua katika upande wa Afrika, tukirejea hey, story ambazo zimemake headlines duniani.
Yes. Yes. Tunaenda huko duniani. Yes.
Yeah. Ndio.
Hey, we back again. Hii ni trending za kibabe. Mimi naitwa Miss Lily, niko na Optiger TZ. Na nakumbusha tu hii ni the number one show in Tanzania kupitia Manara TV.
Yep. Yep.
Tunakiwasha. Tunakuwa watatu leo. Jizi amepata na msiba kidogo. Sasa hivi tunaenda kupa story ambazo zimemake headline upande wa duniani. Huko mbele mbele. Optiger ataniambia kuna story gani huko.
Story kubwa bana, tunasema kuna time fulani hivi Afrika ilikuwa ni vigumu sana kupata collab na wasanii wa nje.
Yes.
Yaani ilikuwa ni vigumu hata kwa Davido, kwa Bana, kwa Wizkid, sio kwa Diamond. Yaani ili upate collab na msanii wa nje labda Chris Brown, lazima utoe pesa nyingi au lazima yani yeye ndo awe amependa ngoma yako, alafu aseme labda tufanye remix.
Yes.
Umeona, yani katika mazingira hayo ilikuwa vigumu sana.
Yes.
Na kuna time unaweza kufanya kweli mtu akakubali kufanya naye collab, lakini kwenye video asitokee.
Yes.
Kama unakumbuka kuna ngoma ya Wizkid pamoja na Drake ile Come Closer. Si baby come closer.
Yes, yes.
Unajua hayupo mle. Drake hayupo.
Yes.
Kafanya Wizkid mwenyewe.
Yeah, peke yake.
Lakini sasa habari njema ni kwamba Chris Brown ameachia ngoma inaitwa Sensational.
Yes.
Hasa kwenye ngoma hiyo amemshirikisha Davido, amemshirikisha na Roger yule aliyeimba Mona Lisa.
Yes.
Mona Lisa.
Yes, Majo Mona Lisa.
Umeona sasa, na kwenye video imetoka wote wako ndani.
Wapo. Yeah.
Yaani Davido, Roger yupo ndani. Unaona? Yaani hebu imagine ni Chris Brown anatoa ngoma, anasema niwashirikishe vijana kutoka, anatafuta na anakuja kwenye video tena anatisha.
Yeah, nimemshirikisha na anakutafuta wewe, sio kwamba ya Davido.
Alikuwa na uwezo wa kufanya yeye mwenyewe ati awatokee, ila kwa heshima na amewapa chance ya kutokea.
Yes. Akawa chance ya kuonekana.
Ya, unahisi kwa nini collab ngoma hii ameweka wa Nigeria watupu? Kwa nini pale asingemchomeka ndugu yetu Vanny Boy, Harmonize pale, sio Alikiba, sio Mondi?
Kwanza Davido ni msanii mkubwa, yani wote hao ni wasanii wakubwa. Pia Nigeria kila siku nazungumza ni kuna watu wana passion na kazi zao. Lakini pia Chris Brown nadhani ngoma za Davido pia zinasikika sehemu nyingi, yani kwenye mataifa tofauti tofauti zinasikika. Amesikiliza na nadhani amepitia nyimbo nyingi, ameona huyu nikimpa kazi yangu anaweza akafanya vizuri. Yaani sio mtu tu anatoka kwa sababu eti kuna Vanny Boy Tanzania, ndio anafanya vizuri kwa Tanzania, lakini kuna msanii anataka, kuna viwango vyake yeye anavitaka kwamba huyu nikimweka ngoma yangu itakuwa nzuri. Kwa hiyo kitu ambacho labda kwa wasanii wa Tanzania, Diamond ameonyesha kwamba ngoma zake zinapigwa sehemu tofauti. Naamini kuna siku ataonekana kwenye nyimbo za wasanii tofauti tofauti wakiwa huko akina Chris Brown, akina nani, watu wa huko mbele. Kitu ambacho kinatakiwa na sisi, yani tuendelee kufanya kazi na wasanii wengine, kwa sababu Chris Brown anaangalia huyu msanii ambaye namshirikisha amefanya kazi na wasanii gani. Ndio una ngoma zako peke yake, lakini yeye anaangalia uzito pia wa wasanii ambao umefanya nao collaboration. Kwa hiyo ambayo tukifanya pia collaboration na wasaidia wasanii wengine kuwaona kwamba huyu mbona kafanya, mfano Diamond amefanya collab na P Diddy. Chris lazima amuite, yani P Diddy kamuita Diamond kwenye ngoma yake. Kwa nini mimi simuite? Yes, kwa hiyo tunatakiwa ni kuapproach, tufanye, sio mtu kwa sababu Watanzania wanaona kama vile mtu anajipendekeza, nikimfuata huyu nifanye naye ngoma. No, kukuza mziki, watu waamini kwamba mnaweza. Diamond ameshaonyesha kwamba kuna shoe. Hiyo shoe msanii amemshirikisha sio mkubwa sana, lakini imempeleka zaidi. Yaani watu wanaona ni bonge la ngoma ambalo mtu akisikiliza ni ngoma mzuri. Kuna msanii wa Tanzania nani? Diamond. Kwa hiyo mtu anaendelea kufuatilia, kumbe kuna mtu Tanzania anaitwa Diamond. Kwa hiyo sisi tu tuendelee kuomba collab wasanii wetu tofauti tofauti, ili hata Chris au msanii mwingine P Diddy anasema yes, kuna Diamond amefanya collab hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo ile muonekano wako wa kazi zako ndio itakufanya pia uwashawishi na wasanii wengine. Kwa hiyo Davido ni msanii mkubwa, amefanya kazi na watu wengi.
Okay.
Kwa Kwa hiyo ndio maana Chris aliona yes, huyu nikimshirikisha ngoma yangu itakuwa nzuri.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba wana historia nzuri sana. Mtu kama Chris Brown amesha kufanya kazi kadhaa na Davido. Davido amemshirikisha Chris. Lakini pia Lojay pia amewahi kufanya kazi na Chris, ile tunakumbuka Mona Lisa walifanya remix.
Yes.
Yeah, kama unakumbuka kuna lines za Chris Brown pale, sio Mona Lisa nini nini.
Nini? Yes.
Umeona kuna watu ambao wana historia yani kwa unajua mtu kwa mfano mimi nikikupa mchongo sasa hivi baadaye tena nikipata mchongo kukupa ni simple.
Yes.
Yeah, sasa inabidi
Yeah, nakupa mchongo kutokana na kile ambacho umekifanya mwanzo.
yeah, na kwamba project zilikuwa kubwa sana na zikaenda. Kwa hata Chris inakuwa simple sasa, labda kwa mfano na mipango yake labda ku extend empire yake Afrika, ngoma zake zipenye Afrika, inabidi atafute wasanii wake wa Kinyamwezi ambao kweli watampresent vizuri barani Afrika.
Yes. Yeah. Ehe.
Yes, so target is Miss Dietro na ziada. Of course, trending za kibabe ndio kipindi ambacho kama ukifuatilia basi una miss mambo mengi sana, una miss story nyingi sana za town.
Yes. Yes.
Yeah, endelea kufuatilia. Hey.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.